Mpya, na ninatumai pia kuwa utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Moja ya mambo ya kushangaza kuhusu Agano Jipya kwangu ni kwamba haitoi kamwe kile tunachoweza kuita utaratibu wa huduma kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Nakumbuka nilipokuwa mvulana mdogo, ilikuwa kawaida kwa wahudumu wa kanisa langu kutoa kitu tulichoita taarifa ya kanisa. Ilijumuisha matangazo ya matukio yajayo. Pia iliorodhesha agizo la ibada ya Jumapili asubuhi, nyimbo na namba za nyimbo ambazo tulikuwa tunaenda kuimba, wakati wa sala ya mchungaji ungekuwa lini, na ni andiko gani la mahubiri lingesomwa asubuhi hiyo. Kwa kawaida ungeweza kuweka saa yako kwa kila kipengele cha ibada. Sasa hakuna tatizo na taarifa ya kanisa, lakini inaweza kufanya ibada iwe ya kutabirika au hata kuwa ngumu kubadilika. Kama Roho Mtakatifu angejitokeza, sina uhakika kama angekubaliwa kufanya chochote kama haikuandikwa kwenye taarifa ya kanisa pale nilipokulia. Sasa Mtume Paulo hakumpa Timotheo kijana hapa mpangilio wa ibada. Wakati wa kuimba, wakati wa kuomba, wakati wa kuchukua sadaka. Lakini kile ambacho Paulo anafanya hapa sasa katika sura ya pili ya 1 Timotheo ni kumpa mchungaji Timotheo mambo muhimu kwa ajili ya ibada ya kibiblia. Kwa kweli haya ndiyo yanakuwa alama za kanisa la kibiblia. Kwa maneno mengine, kama kuna mpangilio kanisani, basi miongozo hii itafuatwa. Kwanza tutaona mpangilio kanisani unaotoa miongozo kuhusu kuomba. Paulo anaandika hapa katika mstari wa kwanza, na wasihi dua, sala, maombezi na shukrani zifanywe kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote walio katika mamlaka, ili tuweze kuishi maisha ya amani na utulivu, ya kumcha Mungu na yenye heshima katika kila njia. Sasa Paulo anatumia maneno manne tofauti hapa kuelezea sala. Dua hii inasisitiza wazo la kueleza mahitaji na matamanio yako kwa Bwana. Sala hili ni neno la jumla kwa aina yoyote ya sala inayotolewa kwa Bwana. Maombezi hili linaonyesha kwamba unamjia Mungu kwa ujasiri kwa niaba ya mtu mwingine. Na kisha shukrani. Sasa fikiria Paulo akimwambia Timotheo na kanisa hili kwamba kipaumbele chao ni kumwombea mfalme wao ambaye kwa wakati huo ni Nero. Naam, nadhani kwamba kama unaweza kumwombea Nero, basi unaweza kumwombea mtu yeyote, na labda hilo ndilo lengo. Tukumbuke kwa njia kwamba ingawa huenda hukuwachagua viongozi wako wa eneo au wa kitaifa, hatimaye waliwekwa na Mungu. Warumi 13 inaweka wazi kwamba Mungu ndiye aliyewaweka katika nafasi hiyo na jukumu letu ni kuwaombea kwa uaminifu. Unaona, kuomba hutuzuia kuingiwa na hofu, na Paulo anaandika hapa kwamba tunapomwamini Bwana katika mamlaka yake kuu, inatuwezesha kama alivyoandika katika mstari wa pili, kuishi maisha ya amani na utulivu. Kama kulikuwa na wakati wowote ambapo Wakristo walihitaji ukumbusho huu, naamini ni leo. Sio Wakristo wengi leo wanaojulikana kwa kuwa na tabia ya amani na utulivu. Inaonekana kwangu kwamba kanisa linakuwa na makelele na hasira sawa na utamaduni unaochafuka kuzunguka sisi. Basi Paulo anatukumbusha kuhusu jukumu letu, mstari wa 3. Kuombea wasiookoka, anaandika, ni jambo jema na linampendeza Mungu Mwokozi wetu, ambaye anataka watu wote waokolewe. Unaona, jukumu letu wapendwa, si kuwafanya watu waovu kuwa bora zaidi. Bado wanamhitaji Mwokozi, na hata wakianza kutenda vizuri kidogo, bado lazima waokolewe. Basi Paulo anatukumbusha tena kuhusu Injili hapa kwenye mstari wa 5.
Anaandika, kuna Mungu mmoja na kuna mpatanishi mmoja kati ya Mungu na wanadamu. Mtu huyo ni Kristo Yesu. Sasa mpatanishi ni mtu anayepatanisha pande mbili ambazo ziko kwenye mgongano. Basi Yesu Kristo akiwa Mungu na mwanadamu alitimiza hili kupitia kifo chake cha upatanisho. Yeye alivuka pengo hili kati ya Mungu mtakatifu na wanadamu wenye dhambi wakati, kama Paulo anavyoandika hapa kwenye mstari wa 6, Yesu alijitoa mwenyewe kuwa fidia kwa wote. Yaani alivuka pengo hilo na daraja hilo kwa njia, wapendwa, limo katika umbo la msalaba. Sasa Paulo anaendelea kumpa Timotheo si tu mpangilio kanisani unaotoa miongozo ya maombi, bali pia mpangilio kanisani wenye miongozo inayohusiana na wanaume. Sasa muktadha hapa, na unapaswa kukumbuka hili, ni ibada ya hadhara. Anahamia kwenye mada ya uongozi sasa kanisani, na katika mstari wa 8 anaandika, basi nataka wanaume wasali kila mahali, wakinyanyua mikono mitakatifu pasipo hasira wala mabishano. Sasa wanaume hapa inatafsiri neno la Kigiriki linalomaanisha hasa wanaume. Si neno la jumla ambalo lingeweza kutafsiriwa kama ndugu, likiwakilisha wanaume na wanawake. Paulo anawaagiza wanaume waongoze kusanyiko katika maombi, lakini si mwanaume yeyote tu kwa njia. Kunyanyua mikono mitakatifu, anaandika hapa, haimaanishi kwamba wao ni wakamilifu, lakini inamaanisha lazima wawe wamejitolea kwa Yesu Kristo. Unaona, hakuna mtu yeyote katika hadhira anayepaswa kufikiria yule mtu pale juu anaomba, lakini yeye ni mnafiki. Kwa kweli, Paulo anaongeza hapa katika mstari wa 8 kwamba mtazamo wake usiwe wa mabishano au hasira. Atakuwa anaweka mfano kwa kusanyiko lote wanapoomba pamoja na kuwaombea viongozi wao na utamaduni wao usiomcha Mungu unaowazunguka. Sasa Paulo anatoa maoni kuhusu utaratibu kanisani ambayo yanatoa mwongozo kwa wanawake. Na tena hii bado iko ndani ya muktadha wa mkusanyiko wa kanisa la mahali. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 9, wanawake wanapaswa kujipamba kwa mavazi ya heshima, kwa unyenyekevu na kiasi, si kwa kusuka nywele na dhahabu au lulu au mavazi ya gharama kubwa. Kwa maneno mengine, anachosema ni kwamba ibada za kanisani si nafasi ya kuonyesha mitindo ya mavazi. Katika siku hizo ilikuwa kawaida kwa wanawake kuonyesha hali yao ya kifedha kwa kusuka nywele zao na vipande vya dhahabu au lulu. Paulo anasema hapa katika mstari wa 10 kwamba anataka wanawake kanisani wajulikane si sana kwa mavazi yao ya nje au uzuri wao wa kimwili, bali kwa mtindo wa maisha wa matendo mema. Sasa pamoja na hayo, Paulo anatoa maoni ambayo yamezalisha dhoruba ya ugomvi. Anaandika hapa katika mstari wa 11, mwanamke na ajifunze kwa utulivu kwa utiifu wote. Sasa ngoja nisimame vya kutosha kusema neno hapa la kunyenyekea haimaanishi mwanamke ni mkeka wa kutembezwa au kunyanyaswa au kudhulumiwa. Hilo halikubaliki kabisa. Neno la Kigiriki ni neno la kijeshi kwa cheo. Kwa mfano, kanali jeshini ana mamlaka zaidi kuliko askari wa kawaida. Sasa mamlaka hayo yanahitaji kutambuliwa. Huyo askari wa kawaida anaweza kuwa mtu mwenye kumcha Mungu zaidi, lakini anaheshimu mamlaka ya kanali wake, na hili linaweka utaratibu jeshini. Paulo anazungumzia utaratibu kanisani, ule msimamo wa kumcha Mungu mbele za Bwana. Huu ni mpango wa Mungu tu kuhusu mamlaka. Hauzungumzi kuhusu asili au dhamani ya mtu, bali ni jinsi Mungu alivyoamua kanisa lifanye kazi. Sasa Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 12 kwamba mwanamke hapaswi kufundisha au kuwa na mamlaka juu ya mwanaume. Badala yake anapaswa kukaa kimya. Sasa tena katika muktadha huu, Paulo anaweka wazi kwamba anazuia mwanamke kuhubiri kwa kusanyiko. Hiyo ndiyo cheo cha juu kabisa au nafasi ya mamlaka katika kanisa la mahali.
Kwa kweli, si kila mwanaume anaweza kufanya hivyo. Mwanaume anapaswa kutimiza sifa 24 kabla ya yeye mwenyewe kustahili kuzungumza kwa niaba ya Bwana. Sasa baadhi wanaweza kusema kwamba hii ni amri ya kitamaduni na kwamba nyakati zimebadilika. Hata hivyo, Paulo anaunganisha katazo hili na uumbaji. Hii inamaanisha kwamba huu ni kanuni isiyopitwa na wakati. Anaandika kwenye mstari wa 13, kwa maana Adamu aliumbwa kwanza, kisha Hawa. Hivyo hili linaturudisha hadi kwenye juma la uumbaji ambapo Adamu aliumbwa kwanza kisha Hawa akatengenezwa kutoka ubavuni mwa Adamu. Kwa njia, wapendwa, hiyo ni njia nzuri ya kuonyesha kwamba hakuumbwa ili awe chini ya miguu yake wala juu ya kichwa chake, bali pembeni yake. Sasa Mungu alimuumba mwanaume kuwa mamlaka ya kiroho kama kichwa cha nyumba. Yeye ndiye mchungaji, na hilo ni kweli pia kwa kanisa ambalo kwa kusema ukweli si chochote zaidi ya mkusanyiko wa kaya. Mamlaka nyumbani na mamlaka kanisani ni sawa. Wazee wa kanisa ni wanaume wanaolichunga kanisa, na tutaona hilo katika sura inayofuata ya 1 Timotheo. Sasa Paulo anaongeza hapa mstari ambao umewachanganya watu wengi, mstari wa 15. Anaandika, lakini atakoka kwa kuzaa watoto. Sasa ngoja nikuambie, kupata mtoto hakumuokoi mwanamke yeyote kwa maana ya wokovu wa kiroho. Neno kuokolewa linaweza kutafsiriwa kama kuhifadhiwa. Yeye anahifadhi kizazi cha binadamu kwa ufanisi. Na ni nafasi ya ajabu kiasi gani ya ushawishi na upendo ambayo Mungu amewapa wanawake wanaolea na kuathiri, wakileta kizazi kijacho. Kwa hiyo tunachoweza kujifunza leo ni kwamba kuna mpangilio katika kanisa. Huu hapa ni mpangilio wa kanisa kupitia nafasi ya wanawake, nafasi ya wanaume na nafasi ya maombi. Naam, tutaishia hapa kwa leo. Hata wakati ujao, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.